Naitwa Amur Manga, diwani manispaa ya Mjini, ni mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii. Hawa wenzetu watendaji wao wanaunda idara, sisi madiwani tunaunda kamati. Kwa hiyo sisi madiwani tunasimamia idara ifanye kazi yake kwa kuchukua mambo yaliokuweko mitaani kwetu kuyaleta huku. Sasa diwani wenu kasema na yeye tumfikie kwenye wadi yake. Wananchi wana mambo mengi kwenye kazi zinazofanywa na municipality, michango tunayokusanya, taka tunazobeba, makaro tunayokagua, kodi tunazokusanya madukani na kwenye vyanzo vya mapato mlivonavyo, biashara ndogo ndogo. Humo mote mna malalamiko, humo mote mna makero, au humo mote mna faraja. Maneno yenu mtakayoyasema ndio tutakayoyachukua sisi kwenda kuyafanyia kazi, au mengine kusema hili mmelifahamu sivyo, utaratibu uko hivi na hivi na hivi. Kwa maana hiyo, sisi leo tumekuja kuwatembelea nyinyi, na hapa pana wataalamu. Sasa maneno mtakayoyasema ndio atatufanya sasa sisi tufanye kazi. Kwa hiyo leo hatuna maneno sisi, wenye maneno ni nyinyi, municipality yenu au serikali imekuja hapa. Nimefurahi tunaye na inspekta wa polisi hapo ambaye yeye anasaidiana na sheha katika masuala ya ulinzi na usalama.
Na nafikiri kama nitakuwa sikosei, katika shehia humu mna kitu kinaitwa zoni. Kuna wajumbe wale, wajumbe wa zoni. Kwa hiyo nafikiri mwananchi yoyote unapokuwa na tatizo lolote, basi nakuomba tu kwamba maelezo yako nenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa Sheha, kapeleke malalamiko yako, au muone mjumbe wako wa zoni. Mjumbe wa zoni sisi ndio mara nyingi sana huwa tunakutana katika vikao vyetu. Wananchi sio sana, nafikiri mnakuwa hata kama tukitana katika mikutano mnakuwa si wengi sana kuhudhuria katika mikutano, na ndio maana nikasema kwamba wengi wenu ni wageni na mimi. Lakini kama hiyo haitoshi, basi mimi nafikiri ni mtu mmoja mwepesi sana. Nitakapopewa taarifa tu once, mimi kila wakati na Mheshimiwa Sheha ni halo halo. Kwa maana hiyo nakuomba kwa mara nyingine tena, maelekezo yako mpelekee mjumbe wa zoni. Mjumbe wa zoni atakuja kwa sheha, sheha tutajua mikakati gani ya kupanga mimi na yeye. Nafikiri kama nilivyoanza kusema ni kwamba hii shehia mimi na kaimu, kuna mwenzangu ameenda likizo, mimi nimeamua kuchukua jukumu la hii shehia. Lakini niseme sijui kama nina bahati mbaya au vipi, natoa huduma katika shehia tatu. Shehia kwa Mtumwajeni, shehia Matarumbeta, niko na hii na shehia Nyerere. Kwa hiyo mimi nafikiri ninapoambiwa tu halo, basi mimi nakuwa nimefika. Ninachokuomba mamangu, mimi sana nakuwa napenda kutoa maelezo kwa ushahidi. Shehia kwa Mtumwajeni mimi ndio shehia yangu ya mwanzo ambayo niliyokabidhiwa kutoka makao makuu Dodoma. Nikaongezewa shehia nyingine, shehia Matarumbeta. Pale hapa kwa Mtumwajeni hapa kuna maskani moja inaitwa maarufu sana, inaitwa Wakushi, kwa Wakushi kwenye mkungu pale. Ile maskani ipo karibu sana na bendera ya sheha. Mimi nilipofika tu katika kwenda kuripoti tu nakuta kwamba ile maskani kila nikipita pale, kwa sababu ni njiani, nakuta vijana wamezonga tu, hawaondoki, hawaondoki. Mimi nikamuuliza Mheshimiwa Sheha, hivi hii hawa vijana wanaokaa hapa sana wengi sana hawa wana shughuli gani? Nikamwambia hiyo maskani imeshindikana. Nikamwambia haiwezekani kwamba maskani ipo hapa halafu tena ipo karibu na bendera ya sheha, halafu ukasema kwamba maskani hii imeshindikana. Nikasema katika jitihada zangu zote nahakikisha kwamba hii ndo maskani nitakayoiua mwanzo. Kama itakuwa haijafa basi nendeni mkaulize salamu zangu kule.
Nendeni mkaulize salamu zangu, ile ndo maskani ambayo nimehakikisha kwamba haiwezekani. Hivi kweli Ikulu yani Ikulu unakwenda kuruhusu mtu aje tupe bomu Ikulu? Chini ya bendera ya Sheha ndo kuna maskani ya Vutonga. Kuna genge. Nilichokifanya kitu cha mwanzo nikenda nikamwambia, mimi naweza kusema kwamba hata hizi maskani humu mitaani mnazikaribisha nyinyi wenyewe.
Asante kwa swala lako. Nianzie swala hili ambalo dampo limekatika na limeachwa. Dampo limekatika na limeachwa. Kwa kweli, yani taarifa, ushirikiano wa kutoa taarifa baina ya wanajamii na Baraza la Manispaa Mjini ni muhimu. Kwa hivyo hilo ambalo limekatika basi litakuja kuchukuliwa, lakini kitu chochote ambacho kitatokea usisubiri siku ya kikao alafu baadaye ukatoa taarifa kwenye kikao, na kuna uhatarishi. Maana yake kuibiwa kwa kontena ni tabia hatarishi. Kwa hivyo tunaomba msaada wenu, lolote ambalo litatokea, sio tu kukatika kwa lile kontena na mambo mengine ambayo yatatokezea. Tunaomba taarifa, mtupigie manispaa au njoo moja kwa moja manispaa. Hilo ambalo limekatika tutakuja kulichukua once, lakini yale ambayo yatatokea, wasiliana na sheha, wasiliana na mheshimiwa diwani. Ikiwa kama kuna tatizo lolote, wasiliana na mkuu wa zoni, zitatolewa namba kwa ajili ya mawasiliano ya haraka. Lakini pia nichukue fursa hii kusema machache tu kuhusiana na usafi wa shehia. Tunawaomba wanashehia kila baada ya mwezi mmoja au Jumamosi ya mwisho wa mwezi au Jumapili ya mwisho wa mwezi au ile ambayo mnahisi itafaa ndani ya mwezi, kuwe na operesheni za usafi wa shehia.